Mimi ndo mchekeshaji ambaye bila mimi huenda show nyingi za stand up zisingefanyika hii nchi.
Eh. Eh.
Sababu yani hata kama utaniona kwenye show yoyote ya stand up jua mimi ndo nimeandika hiyo show.
Okay.
Sababu mimi nimewahi kuandika show ya mchekeshaji mmoja kama perform lisaa. Niandika material ya lisaa. Sasa kumsema tarehe 26.
Unatakiwa hebu tuambie ni wachekeshaji watatu au wanne ambao huko nje tunaona wakubwa, lakini kumwandikia mchekeshaji hiyo sio tatizo kuandikiwa, lakini kama hawajakutaja hebu wataje wewe.
Sasa simu yangu iko wapi? Labda ni play voice notes nizivujishe, usije kusema Saidi ni mtu wa kuongea tu.
Wakati huo unatutajia.
Ngoja nitumie nyingine.
Unatumia
Kwanza nifike stage.
Wa kuheshimu. Kumbe wanaandikiwaga. Huyo ni nani?
Kuna mtu anasema alifanya comedy special juzi, anaitwa Johmaster.
Johmaster.
Ngoja.
Ah, umeona ni joki huko anaomba Joe Master.
Anaitwa Joe Master. Sasa siwezi kuwataja wote kwa ajili ya kuokoa muda. Labda mmoja anasema watu Baba Levo wewe kwa kuwa uko hapa.
Eh.
Ngoja.
Nawaona.
Hii ni nani?
Huyo si Leonardo huyo?
Soma hapo.
Bwana kweli bana.
Soma, wewe soma kwa masikio.
Eh? Hivi hapa. Nyumba ni choo. Sipati kitu au?
Ndo hapa.
Sipati kitu, hapati kitu hapa.
Nikamwambiaje?
Kali sana.
Nianze kuidrive wapi?
Kwa Leonardo inaonekana alimpa idea ya nyumba ni choo ili dogo aandike apate pa kwa. Kumbe uko vizuri.
Kwa sasa siwezi nikamwandikia mtu.
Ni vijana wake wa kina Leonardo. Saidi.
Sasa siwezi kufanya kazi ya kumwandikia mtu show ya lisali moja alafu mimi show yangu ikanishinda.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu waandishi wa habari. Nilikuwa naambia watu juzi kwamba kama ni swala la kuchekesha sawa, mimi sifanyi kuchekesha, mimi sio mchekeshaji, mimi ni performer. Kwa hiyo nitaperform.
Ah, okay.
Yaani kuna tofauti kati ya kuchekesha na kuperform.
Yeah.
Kuchekesha hata ukikaa vizuri hapo unachekesha.
Yeah, that's true.
Ila mimi nitaperform. Na ndio itakuwa show yangu ya kwanza kuperform muda mrefu. Nitaperform round ya kwanza, nitashuka, nitarudi, nitashuka.
Yeah. Ni siku yako baba.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie hiyo siku burudani ni ya kutosha. Na mimi ndo mchekeshaji ambaye naweza nikaperform mwaka mzima bila kurudia seti. Na nina seti mpya zote. Nikirudia seti jua ni mtu ameomba, rudia ile ni kali sana nimeipenda.
Ah, okay.
Ila naweza nikaperform milele
Ana mdomo mbwa huyo.
Sio mdogo, mimi nakwambia mimi nina seti 600,000 kwenye noti yangu ya simu.
Kweli bana.
Subiri.
Tuone. Unajua?
Ukienda kwenye noti yangu, subiri.
Note. Bana.
Hii ni sehemu zimeandikwa jokes.
La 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 la.
Nikifungua hivi unaweza ukaona hapa hapo uta scroll mpaka asubuhi.
Ni joki tu. Muona bana? Bana Saidi bana.
Waga naamua leo naenda na ipi.
Bana basi.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu zangu tufike pale mapema. Seven Media wameshahakikisha mimi hela zangu ninazo, nitakuwepo pale pamoja na Magic Builder.
Yes. Yes.
Neila kinachomponza ni mdomo. Angeendelea tukaenda tu vizuri kama wapenzi. Sasa huu mdomo mimi nitaukomesha.
Itakuwa ni vita.
Niwaambie tu ndugu zangu tufike pale mapema.
Yeah.
Ya pamoja na wachekeshaji wenu mnaoamini. Trend zisiwatishe. Nataka niwaoneshe performance inapokuwa.
Yeah.
Ukitaka mchekeshaji chukua wengine, la gold performance njoo ione tarehe 26.
Ah, haya sasa. Nadhani mmesikia, lakini na mimi naunga mkono hoja moja kwa moja. Sisi ni watu wa kuunga mkono. Saidi anawaandikia wengi sana. Mimi najua kwa sababu tuko kwenye industry, lakini sasa je, unaandika wewe binafsi pale itakuwaje? Ndio hiyo tarehe 26, we need to see that. Kwa hiyo point ambayo tunataka tuondoke nazo ni point 5. Point ya kwanza, show ni tarehe 26 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, Mlimani City watazima mataa. Kwa hiyo fika mapema. Fika saa 12 pale utakuta kuna burudani ya muziki inaanza na vitu kama hivyo, and then show itakapoanza ni non stop kwa sababu tuna watu wengi na tuna burudani nyingi mfululizo.